Naam, ni Channel 10 ndani ya maonesho ya Nane Nane katika viwanja vya Nzuguni hapa jijini Dodoma. Mtazamaji, niko katika banda la PPRA. Hawa ni mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma ambao tunaenda kuzungumza nao, wana kitu gani ambacho wamekileta katika maonesho haya kwa mwaka huu 2025. Karibu katika viwanja vya Nzuguni Nane Nane, karibu katika banda la PPRA.
Ninaitwa Mhandisi Masunya Eliakim Nation, ni mkurugenzi wa utafiti, maendeleo na ubunifu wa PPRA. Sisi kama PPRA ni taasisi ya umma na taasisi ya umma inayogusa wananchi moja kwa moja, kwa sababu karibia 70% ya bajeti ya serikali inaenda kwenye ununuzi. Sasa unapokuwa unafanya ununuzi kwa bajeti kubwa ya serikali kiasi hicho, ni lazima uwe unafanya tafiti kujua ni changamoto zipi ambazo wananchi wanakutana nazo kwenye kufanya ununuzi, hasa matumizi ya mfumo. Lakini pia kwa sababu mamlaka ilianzishwa kwa sheria na imepelekea kuanzishwa mfumo wa NeST. Utafiti ili uwafikie wananchi ni lazima uwe na njia kadhaa za kufanya dissemination ya kile ambacho umepata. Kwanza tumekuwa tukiwaita wadau kwenye mikutano yetu. Mara tunapomaliza tu utafiti, tunapotaka kutoa yale matokeo ya awali, huwa tunawaita wadau wa eneo husika na tunajadiliana nao. Lakini baada ya hapo tumekuwa tukishare tafiti zetu kupitia njia mbalimbali. Mfano, ukipata vipeperushi au taarifa za utendaji kazi za mamlaka ambazo ni za wazi, utaona kuna sehemu ambayo imeelezea habari za utafiti. Lakini ili mwananchi apate kile ambacho tumekifanya kwa ukamilifu wake, akitembelea website yetu ataona tafiti ambazo, matokeo ya tafiti ambazo tumefanya kama mamlaka, na atakuwa na nafasi ya kujisomea na kuelewa kwa kina, na kama hatoelewa bado kuna njia ambazo tunaweza tukapokea maoni na kujibu maswali yake kutokana na utafiti wetu. Kwanza, zipo za changamoto ambazo hazisubiri mpaka tufanye utafiti mkubwa. Zipo changamoto zingine unakuta ni changamoto za matumizi tu ya mfumo au tafasiri ya sheria. Kwa hiyo tunavyokutana na hizo, tunaenda kwa idara yetu inayohusika na mafunzo au idara inayohusika na sheria, tunawaeleza kwamba tumegundua kuna hiki na hiki na hiki ambacho kinawatatiza wananchi, na wao mara moja wanachukua hatua ya kutoa miongozo na maelekezo. Lakini kuna changamoto ambazo ni za kisheria wakati mwingine, hizo sasa zinahitaji, kwa sababu ni sheria, inahitaji mechanism ya ndani kutoka kwenye taasisi kwenda kwenye wizara mama, na wizara mama inatoa mwelekeo wa namna gani tunatakiwa tufanye. Na kama ni ya kisheria basi inachukua channel ya kisheria, lakini zile za kiutendaji za kila siku mamlaka kupitia idara zake inakuwa inazikabili. Mfano matumizi ya mfumo, wakati mwingine watu wanasema mfumo uko chini, mfumo uko haupokei, haufanyi, lakini ukiangalia wakati mwingine unakuta mtumiaji wa mfumo internet service provider wake labda ndio yuko chini, lakini mfumo hauko chini, au kuna hiki hakifanyiki vizuri, unakuta labda tumefanya update kwenye mfumo na wateja hawana taarifa kwamba kuna update ambazo anatakiwa azi accept ili mfumo uweze kupick up kwa haraka. Kwa hiyo tunapotoa taarifa za namna hiyo kwa kutumia technical support inakuwa ni rahisi, na ndani ya muda mchache tunakuwa tumetatua matatizo yanayohusiana na mfumo. Lakini matatizo yale ambayo ni ya muda mrefu, mfano gharama kubwa kwenye miradi, hayo ni yanahitaji sasa ule utaratibu ambao nimesema wa kitaasisi kutoka PPRA kwenda wizara mama, wizara mama kwenda serikalini kulingana na channel za namna hiyo, na baadaye miongozo inatoka na tunarudi katika hali ambayo tulitegemea kwamba ndivyo tunavyotakiwa kufanya kazi kama serikali na wananchi wetu. Ubunifu mara nyingi unatokana aidha na utafiti au uwezo ambao Mungu amempa mtu. Sasa huo ubunifu unapokuwepo lazima uwe documented. Lakini pia unapofanya utafiti unagundua kuna jambo ambalo linaweza likafanyiwa namna fulani ya ubunifu na likaleta tija. Mfano sasa hivi tunaenda kwenye tumewasha actually module ya tatu ya contract management. Sasa kule kwenye contract management kuna vitu vingi. Zamani Mwanzo kabisa watu our service provider wazabuni walikuwa wanapata shida, mtu anaenda amefanya ame raise certificate, lakini akienda kwa accounting officer anamwambia kuna hiki akija kuwa sawa sawa. Lakini sasa hivi kupitia ile module, huyu aliyefanya kazi anaweza kuona certificate yake aliye raise iko kwa nani. Je, ni kweli iko wizarani au iko kwa huyu mtu wa kwanza hapa ndiye hajafanyia kazi? Maana huwezi kujua, binadamu ni binadamu. Wakati mwingine mtu anakwambia iko kwa bosi, lakini kwa bosi hajaipeleka, iko kwake pale pale. Kwa hiyo kwa ubunifu huo kwenye hiyo contract management tunaondoa ile kuchelewesha malipo ya mzabuni. Na kwenye contract management sasa hivi, ili uweze kutangaza zabuni, lazima hiyo fedha kwenye hicho kifungu lazima iwe tayari inaonekana kwenye mfumo. Sio kama ilivyokuwa inakuja tunatangaza alafu tunasema ngoja tafute pesa. Sasa hivi kuna pesa ndio unaweza kutangaza zabuni. Sasa kwa ubunifu wa namna hiyo inaipunguzia serikali kuwa na madeni. Manake unanunua pale ambako fedha ipo na ulibudget kwa ajili ya kufanya kitu cha namna hiyo. Sasa hiyo ni sehemu ya ubunifu ambayo tunaendelea kuona kwamba tunawezaje kwenda na kufikia mahali ambako huwezi kuwa na mfumo perfect 100%, lakini at least kwenye utafiti ukishakuwa at least na 80% unasema hapa kwamba niko vizuri, na hizo 20 zinaweza kuwa ni hurdles ndogo ndogo ambazo zinaweza kuwa zinafanyiwa kazi kila kunapokucha. Sisi kama PPRA sio Nane Nane peke yake. Sisi tuna mwingiliano na Watanzania kwa ujumla, lakini specifically Nane Nane, tena Nane Nane Dodoma, makao makuu ya nchi. Mimi niwaalike wananchi, tupo Dodoma Nane Nane, ni Government Pavilion namba 2. Ukifika tu kama unatokea geti kubwa ni banda la kwanza. Ukifika pale tunayo timu nzima ya wataalamu. Na kwa sababu tumesema 70% ya bajeti yetu ni ununuzi, ukikutana na hawa wataalamu watajibu maswali yako yote kuhusiana na ununuzi. Umekwama kwenye mfumo, unataka kusajili kampuni, chochote kinachohusiana na mfumo, karibu tukuhudumie.
Kwa majina anaitwa Salmin Yusuf Malole. Mimi ni mkurugenzi wa huduma za mamlaka PPRA. Sisi kama PPRA kwa mwaka huu 2025 tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka huu kwa ajili ya kutangaza fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza katika sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 na kanuni zake. Kidhati kabisa kuna fursa nyingi ambazo ziko katika mfumo wa ununuzi wa umma NeST, ambapo tunawaalika Watanzania waje kujifunza mambo mbalimbali, jinsi ya kupata fursa mbalimbali katika kuendeleza kilimo, uvuvi na mifugo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania waje katika banda letu hili hapa wajifunze kuanzia process ya kujisajili mpaka jinsi ya kupata fursa mbalimbali ambazo wanatakiwa wazitekeleze katika jamii yetu. Fursa zinazopatikana ni kwamba kuna tenda mbalimbali ambazo zinapatikana katika mfumo wetu wa NeST ambazo hasa zina cross cut kwenye masuala ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo kama unavyojua ununuzi haujaacha kitu. Ina maana unabeba katika maeneo yote mbalimbali ambao yapo hapa Tanzania. Connection iliyopo ni kwamba PPRA kama PPRA kwenye mfumo wa NeST kuna wazabuni mbalimbali ambao wapo kwenye mfumo. Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa wazitumie nafasi hii hapa jinsi ya kupata zabuni hizi hapa ambazo zinahusiana na kilimo, zinahusiana na uvuvi, zinahusiana na mifugo. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba Watanzania kama Watanzania wanapata fursa kwa kutumia mfumo wetu wa NeST. Kwa mfano kusupply vifaa mbalimbali vya kilimo kwenye makampuni haya, kwenye taasisi za serikali. Sisi kama PPRA ni pale pale tunasimama kwenye misingi yetu kusimamia masuala ya ununuzi. Tunawaambia kwamba wakaribie kwenye banda letu ili waje wajifunze jinsi ya kupata tenda mbalimbali ambazo zitaenda kuwasaidia katika jamii. Kubwa ambalo ninawashauri kama ujumbe ulivyoamini, ujumbe wa mwaka huu ulivyobeba, chagua uongozi bora kwa maendeleo ya nchi kwenye sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi. Kwa hiyo mimi nawasihi Watanzania waweze kuchagua viongozi ambao watakuja kufanya mapinduzi makubwa katika uchumi wa Tanzania.